Kama unajiunga nasi asubuhi, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninakuletea matangazo haya. Muda mfupi uliopita tulikuwa tunazungumzia fursa zilizopo katika sekta ya mafuta na gesi. Tulikuwa na Balozi Abdulsamad Abdurahim, yeye ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya wafanyabiashara mafuta na gesi, akizungumzia juu ya mkutano mkubwa utakaokutanisha zaidi ya watu 1000 hapa jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 3 mwezi wa 10. Mkutano huu ambao utatoa fursa za kuona kwa namna gani unaweza ukawekeza katika eneo hilo la mafuta na gesi. Muda unaokuja Rais atakuwa na watendaji wa kata katika maeneo mengi hapa nchini na watazungumza masuala mengi kuhusiana na masuala hayo ya utendaji wa kata kutoka na viongozi hao wa serikali za kata. Tutakuwa tunakuletea matangazo hayo na katika vipindi vyetu mbalimbali tutakufahamisha ni nini ambacho wamezungumza Mheshimiwa Rais pamoja na watendaji wa kata. Lakini kwa hivi sasa ni sehemu ya pili ya mada asubuhi hii. Ninaye Hawa Mwakatundu, yeye anatoka taasisi ya Zoom Tanzania. Tunazungumzia namna gani taasisi hii ya Zoom inatoa mchango wake kwa jamii. Habari za asubuhi.
Salama ni habari yako?
Karibu sana.
Asante sana.
Pamekucha. Unajua watendaji wa kata wanavyofanya shughuli zao, ushakutana nao katika shughuli zako za kila siku?
Well, yeah, nimekutana nao. Naweza nikasema ni nadra kidogo, lakini ndio nimeweza kukutana nao mara chache, hasa kama unataka kupata utambulisho wa aina fulani kwenda mahali ya so kind.
Aha.
Ehe, lakini yes, tumewahi kuwa acquainted at some point.
Aha.
Yeah.
Uliwahi kukutana nao katika kutaka huduma gani watendaji wa kata?
Okay, kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa ndo ile unasajiliwa kwenda chuo na nini, kwa hiyo unahitaji akutambulishe kwa board kwa kweli upo pale na nini. Kwa hiyo ndo alikuwa mtu wa kwanza, kila mtu lazima uanzie kwa mtendaji wa kata.
Kutambulisha kwa mtendaji wa kata.
Yeye ndo atakwambia unaenda wapi. Kwa hiyo kwake ndo niweza kupata taarifa mbalimbali kwamba okay, kama unataka kutambulishwa kwanza kabisa unatakiwa anza kwa mjumbe wa nyumba kumi huko na nini kwanza Kwa sababu mimi niko kidogo mbali, sasa nikajua kama kweli wewe upo kwenye kata yangu au vipi, lakini ya lazima utambulike.
Mjumbe wa nyumba kumi kumi, alafu uende kwa kwa hiyo lazima utambulike. Na masuala ya usimamizi ya usafi mazingira.
Sasa kama kwa kwetu sisi, mimi niko kule Ununio na nini, walichofanya wametafuta kuna wasimamizi. Kwa hiyo katika kila kamtaa mna mtu wenu pale, ukiachana na yule mjumbe, but mna mtu wenu ambaye anakuja anapitia kwamba okay, jamani, kesho tunatakiwa tufanye usafi na nini, kama ku remind tu
Ndio. Kwa hiyo ofisi ya mtendaji wa kata ndo imetengeneza huko Ununio kule, imetengeneza miundombinu mizuri ya kukusanya taka.
huko Ununio huko. Yani tuna wale watu ambao ni wa chini chini kabisa ambao kwamba yeye anakuwa anajua hata pale kwenye mtaa wangu mimi kuna fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo naweza nikaenda nikawahamasisha kwamba jamani, inapofika muda fulani lazima kila kitu kiwe on point. Kwa hiyo kwa kweli we are spot on.
Kumbe unazijua kazi za watendaji wa kata.
Kiasi chake.
Hongera sana. Leo anakutana na Mheshimiwa Rais, nafikiri baadaye tutajua nini ambacho anachozungumzia.
Aha. Sawa sawa.
Tuzungumzie kuhusiana na taasisi yako ya Zoom.
Ndio.
Hii ina mchango gani katika jamii?
Okay,
Kwanza yenyewe taasisi ya Zoom ni taasisi inahusika na nini?
okay, kwa hiyo Zoom kama Zoom kwanza ni taasisi binafsi ambayo yenyewe inashughulika na ni kampuni ambayo ni ya kidijitali ambayo inakutanisha wauzaji na wanunuaji kwa kupitia njia ya mtandao.
Sawa.
Kwa hiyo sisi kama sisi tuna tovuti yetu ambapo wauzaji wa bidhaa mbalimbali wanaenda wanajisajili na kuweka bidhaa zao pale na namba zao za simu na picha na maelekezo ya zile bidhaa zao na bei zao pia, ili kuwarahisishia wao kuweza kukutana na watu wengi zaidi kwa kupitia mtandao, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi dunia yetu ndiko inakoelekea. Kila mtu sasa hivi anataka kila kitu kiwe kiganjani. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kwa namna yetu vile tunavyoona ni sahihi kuweza kuhakikisha hawa watu ambao wanauza hizi bidhaa wanaweza kukutana na wanunuzi kwa njia hiyo ya mtandao. Ndio.
Kwa hiyo ni platform ya mitandao kwamba mnunuzi na muuzaji wanakutana kwenye mitandao.
Ndio.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuweka tu bidhaa yako pale.
Ndio. Ndio. Kwanza kabisa ujisajili.
Sasa ujisajili.
Wewe kama mfanyabiashara jisajili. Baada ya hapo utaweka hizo product zako ambazo unauza na bei zake, ili kusudi mtu hata akija. Unajua ni rahisi kama tofauti na zamani, mtu labda unaweza ukaenda kwa mfano Kariakoo, kuna maduka zaidi ya 4. Ile adha ya kutembea sehemu moja mpaka nyingine, unauliza saa ingine kitu kile kile kimoja, lakini ili kuokoa muda ni rahisi kama niko kwenye simu yangu au niko kwenye kompyuta yangu nikaangalia nataka kiatu labda kwa mfano, nikakuta okay, kuna option mbalimbali ambazo ziko pale. Kwa hiyo ninakuwa na uwezo wa kusema okay, huyu anauza gharama sana, ngoja niangalie huyu, kwani shida ni nini? Itakuwa ni quality. Basi hebu niangalie quality zake zinahusiana na nini. Kuliko ule muda baada ya kutumia karibia siku nzima kumaliza Kariakoo, unajikuta unatumia dakika chache na ukafanikiwa kupata kile kitu unachokitaka.
Sasa mmegawa ni bidhaa za aina gani ambazo mnaziweka katika mtandao wenu, au ni bidhaa yoyote?
Okay, sisi hatuna naweza kusema hatuna kikomo cha aina gani ya bidhaa unaweza kuuza. Kwa hiyo ukiingia kwenye website yetu, kitu cha kwanza kabisa tumejaribu kuweka makundi ya bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo kuna wale watu wa nyumba, aidha ninauza au ninapangisha nyumba yangu, wana group lao.
Ndio.
Kuna group la vifaa vya elektroniki, kwa kama TV, kama ni simu, kama ni chochote kinachohusiana na elektroniki wana group lao. Kama ni magari, basi kila aina ya magari wako kwenye group lao.
Wako kwenye group lao.
Yeah. Lakini pia tuna sehemu ambayo ni mahususi kwa ajili ya biashara. Unajua kuna bidhaa nyingine huwezi ukazitangaza kama bidhaa moja moja, nikimaanisha mtu anayetoa huduma labda ya shule. Mtu angependa akiingia aweze kuisearch ile shule yenyewe au shule tu zilizopo Tanzania, aweze kuona kila shule labda iko wapi, wanafanya nini, ni aina gani ya elimu. Na pia wana tunaita zile kama moto yao kwamba okay, wana aim kuachieve kitu gani kupitia shule.
Kuachieve kitu gani? Ndio.
Sasa mtu kama yule huwezi ukamwambia ingie Zoom na kuandika kama ile ni huduma mojawapo tu anayoitoa. Lazima aitambulishe shule kama ilivyo. Alafu ataweka namba zake za simu, alafu mtu akitaka kupiga anakuwa na connect na shule moja kwa moja bila kuanza kutaka kuwe na middleman kwamba Zoom sijui yuko hapa katikati aweze kumpa information zaidi. No. Unakuwa connected straight na ile shule.
Kwa hiyo yeye mwenyewe na sawa sawa.
Yeah.
Sasa ubora na wa bidhaa yenyewe mnafanyaje kutambua kwamba pamoja na kuweka matangazo katika platform yenu, mnaweka vigezo gani kutambua bidhaa hii inayouzwa ina ubora na viwango kwa kuzingatia shirika la viwango hapa nchini?
Okay. Sasa kama nilivyokuwa nimesema awali, tunakuwa hatujaweka, naweza nikasema hatuwezi tukaenda in detail sana kuona umuhimu wa ile bidhaa au nini, lakini sisi tunakuwa pale mtu anavyojisajili kama mfanyabiashara, sawa, tunaamini kwamba hata yule mtu anayenunua akiwa anataka kuipata ile bidhaa ni lazima kwanza ajihakikishie yeye kwamba hii bidhaa kweli ni bidhaa ambayo ina ubora.
Ina ubora.
Hivyo basi sisi hapa kama Zoom Tanzania tuna kama department tatu ambazo ziko mahususi kwa ajili ya kuwasaidia wauzaji, lakini pia mnunuaji pale anapokuja kuangalia kitu. Mfano tuna department yetu ya watu wa mauzo. Huyu mtu kazi yake ni kutembelea wale watu ambao wanaweka bidhaa zao online. Anaweza kumshauri kwamba kwa huduma hii, hii ndo product ambayo wewe itakufaa, au labda wewe hivi ndo ambavyo utaweza kuuza kitu chako. Mimi ninauza gari, lakini saa ingine labda sijui natakiwa nipige picha gani ili mtu aweze kuelewa hili gari langu kama limekaa muda mrefu au ni jipya au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima yule mtu wa mauzo ataenda mpaka pale eneo la kazi, atamuelekeza namna gani anatakiwa apige picha au aelezee ile bidhaa yake. Kwa hiyo lazima picha zionekane. Kuna vitu ambavyo ni lazima mtu avione ili aamini kwamba kweli hiki kitu ni sawa sawa. Mtu anayenunua gari atataka kuona engine. Engine iliyofunguliwa inaweza kuonekana kwamba engine imefunguliwa. Kuna kitu ambacho kimekuwa tampered with ambacho hakiko sawa sawa. Lakini pia tuna watu wetu wa huduma kwa wateja. Sawa. Sasa mtu wa huduma kwa wateja yeye yupo kwa ajili ya kusaidia watu wote wawili, muuzaji kama atataka kuelezewa ni namna gani ajiunge, lakini pia mnunuaji kama anataka aweze kuunganishwa na yule mtu anayeuza.
Sawa sawa.
Sasa hawa watu wa huduma kwa wateja wao wanakuwa wanawasaidia katika kuwapa information zaidi. Kwamba okay, sawa umeingia kwenye Zoom, labda ana struggle haoni namba ya yule mteja iko wapi, anamuelewesha kwamba okay, ukiangalia hapo kwenye posta yake kuna button imeandikwa show number. Ukiclick pale utapata namba ya muuzaji. Yeah? Na group la tatu ni watu wetu wa masoko. So mtu wa masoko yuko pale kwa ajili ya kuelimisha lakini pia kuhamasisha. Ninavyosema kuelimisha, hapo ndio nitagusa ile kuhakikisha quality ipo au hamna.
Unavyokuwa unanunua kitu, kuna vitu fulani fulani lazima uwe unajihoji na wewe.
Ndio, ndio.
Mtu anauza simu kwa mfano, iko ndani ya box. Sisi tunashauri kama simu iko sealed, lazima uwe na sample ya kuonyesha ile simu ndani ikoje, inakuja na gadgets gani. Sawa? Je, mtu yule lazima nijue labda hii simu ina internal memory ndogo, mimi napenda sana picha, hazitatosha na vitu kama hivyo.
Na specifications zile.
Kwa hiyo mtu wa masoko anakuwa anawapa tunaita hints, vitu vya kujilinda pale ambapo unataka kununua bidhaa, ili kuweza kuona kwamba hii bidhaa kweli wanachosema ndicho au sio.
Sawa.
Lakini pia kwa upande wa watu ambao wanauza vitu sasa, wao wanakuwa wanawasaidia kuelewa kwamba kuna vitu gani zaidi katika Zoom Tanzania ambavyo unaweza ukavitumia. Sawa, umeshaposti tangazo lako lipo, ni bure, sio shida. Lakini je, kama mimi nataka bidhaa yangu ionekane kabla ya bidhaa ya mtu mwingine, natakiwa nifanyaje? Kwa hiyo wao pia wanasaidia kumuelewesha mtu kwamba okay, kuna booster tunaita. Kwamba mimi nitataka gold kwa sababu nataka bidhaa yangu ionekane kwenye home screen. Yaani mtu akiingia tu anaona ya kwangu kwanza, ndo ataona za watu wengine.
Sawa.
Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo tunaweza tuka attack kujua the quality and all.
Sawa. Serikali inafaidika vipi katika shughuli yenu hii mnaifanya kati ya mnunuzi na muuzaji?
Okay. Kwa namna moja au nyingine, mwisho wa siku tunaangalia kukuza pato la nchi.
Sawa.
Sawa? Kwa hiyo kama mtu mara ya kwanza alikuwa analipa labda 10,000 10,000 kwa watu kukaa barabarani na mabango, ukitegemea kwamba kweli nikisimama na bango langu nauza TV, huyu mtu ipo siku atakuja Kariakoo. Sasa hivi maisha yanakuwa yanabadilika kidogo. Nimekaa nyumbani kwangu, nimeona TV, nikainunua ile TV. Pale ninapolipia, of course kuna kodi ambayo inatoka pale inarudi tena serikalini. Lakini pia huyu mtu ambaye sisi tumemsaidia kumconnect na wale watu walionunua bidhaa yake, hatuwezi tukajua kwamba tunamuexpose kwa nini. Kwa sababu Zoom Tanzania katika mwezi mzima tuna viewers, yani wale watu wanaingia tu kutafuta bidhaa mbalimbali milioni 2.
Ndio.
Na hiyo ina fluctuate, it can either go up and inaweza kwenda chini. Inategemeana na muda gani ambao watu, mfano tukiwa tunakaribia vipindi vya sikukuu labda Christmas na nini, sekta yetu ya fashion huwa inakuwa ni inaruka.
Inapaa.
Kila mtu anataka kununua nguo, kila mtu anataka kununua nini.
Kumbe mna sekta nyingi ya fashion ya.
Yani yes, hadi ya fashion. Yani kabisa, yani unakuta iko busy kweli kweli. Lakini hii ni kutokana na kwamba watu tayari sasa wanasema okay, nataka nione kuna sale gani huko inaendelea. Nataka nione nguo sasa hivi inakuwaje. Na badala ya mtu kuja kwako, yani unamuongezea mtu kipato pale pale alipokaa kwa gharama nafuu kabisa, tofauti na kama zamani angeenda kusema aanze kutembea mtaa mzima na kulipa vibarua labda kumfanyia yale matangazo. Kwa hiyo tunashiriki katika kukuza uchumi wa nchi namna hiyo. Sawa, lakini pia kuna upande wa makampuni. Sasa kama nilivyosemea ile shule na nini, shule nazo pia zina misimu yake. Kuna misimu ambayo sasa ndio ya admissions, watoto wadogo na nini, nako huko unakuta kuko busy sana muda huu.
Ndio.
Sawa. Sasa kunakuwa na bidhaa mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendana na hivi vitu. Mzazi tuna assume sisi kwamba yuko busy. Sawa? Ili niweze kujua kuhusu shule, natakiwa niwe sehemu ambayo aidha nimekutana na wazazi wenzangu wanaongelea shule, lakini pia sisi tuna bidhaa ambayo inaitwa Mail Shots. Yenyewe inatuma matangazo kwa kupitia email. Kwa hiyo kama mtu alishajiunga kwetu, akitokea mtu ambaye anafanya admission yote akatupa lile tangazo, sisi tutalituma. Kwa hiyo ni rahisi zaidi mzazi kusema okay, kwa hiyo kuna hii shule iko sehemu gani? Hebu ni idadisi kwa namna ile. Yeah.
Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo nyewe kama Zoom wakati wa kufanya shughuli hii?
Okay. Changamoto kubwa tulionao sasa hivi na nadhani hata katika industry nyingine pia wanaweza wakakubali kukutana nayo ni kwamba kukua kwetu kidijitali kwa Tanzania bado kidogo ni changamoto kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa tunaenda kuonana na hawa wateja, ni kwanza lazima uanze kutoa elimu. Kwa nini utangaze vitu vyako kwenye mtandao? Ina faida gani kwako?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo umueleweshe kwanza kama mfanyabiashara, aone umuhimu wa kutangaza vitu vyake katika online platform. Alafu baada ya hapo sasa ndo unaanza kumuelekeza kwamba bwana, this sawa, umeshakubali, unataka kujaribu. Hivi ndo tunavyofanya. Kwa hiyo changamoto kubwa ni ule uelewa kwamba jamani, sasa hivi dunia inaelekea huku na huku ndiko nakotakiwa kuwa.
Dunia inakimbizana na teknolojia.
Na ukitaka kuangalia watu wetu wengi sana ambao wana hawa viewers katika wale 200 niliyokuambia, Asilimia zaidi ya 50 wanatumia simu. Kwa sababu kuna uwezo ambao unaweza ukafanya katika simu yako, ile Zoom Tanzania ikaenda kujifix katika homepage ya simu yako. Kwa hiyo baadaye kila siku kuingia kwenye Google na ukaanza kuandika www, tayari inakuwa iko fixed kwenye homepage. Kwa hiyo akibonyeza tu pale anapelekwa moja kwa moja kwenye Zoom, anatafuta anachokitaka, then anakuwa amefanikiwa.
Kukua kwa teknolojia kama ulivyosema, hakuwapi changamoto ya kuongeza ubunifu zaidi, kwa sababu teknolojia inakuwa, kuna mitandao mingi. Wengine wanatumia peji zao kutangaza hivi sasa na kuomba matangazo kama nyinyi mnavyofanya hivi sasa.
Sawa sawa.
Hakuwapi changamoto?
Kwa kweli naweza nikasema hata kama changamoto ipo ni ndogo sana, kwa sababu Zoom Tanzania imekuwa ikifanya kazi tangu 2009. Sawa? Na sio tu kujizolea, yani tuseme umaarufu, lakini pia tumejenga ile trust na wateja wetu. Kwa sababu wengi wao hata wanaweza kutoa ushuhuda kusema kwamba jamani, kweli mimi niliingia Zoom, niliuza bidhaa yangu na nilifanikiwa. Na hata wateja ninaopata ni wateja ambao sio wale wa kuuliza maswali, hii bei gani, hii bei gani, hii bei gani, hapana. Lakini pia unakuta wananunua kile kitu ambacho kweli wanauza. Kwa hiyo watu wako wameshakuwa convinced na matokeo wameyaona. Sawa, lakini pia tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba hatufanyi ku overstep social media nyingine. Kwa hiyo ukitaka kuangalia hata sisi pia utatukuta. Tuna account Instagram, tuna account LinkedIn, tuko Twitter pia, lakini pia Facebook tupo. Na huku kote tunatumia pia kuwatangaza wale wale wateja wetu. Kwa hiyo hata kama una page yako Instagram, lakini uko Zoom, utajikuta pia tumekuweka ile post yako kwenye page yetu ya Instagram na tumekutag ili kusudi mtu aone kwamba okay, huyu mtu nikitaka kufahamu zaidi kuhusu yeye naweza nikaenda kwenye ukurasa wake Instagram.
Sawa sawa.
Lakini pia hata kwenye ile list ya makampuni mbalimbali tumewatengenezea ukurasa wao ambao unaweza ukalink na hizo social media zao hapo hapo, kuanzia YouTube, kila kitu unaweka hapo hapo katika ukurasa mmoja.
Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote licha ya kwamba pana mabadiliko na kukua kwa kasi kwa teknolojia.
Sasa kwa sisi naweza nikachukulia kwamba sasa ndo tuna faida zaidi, kwa sababu yeah, watu wengi wanapenda kuona, hawataki mtu wa majaribio.
Sasa ndo mna faida zaidi. Yeah.
Nadhani hiyo ndo ambayo sisi inakuwa inatupa advantage. Sawa, kwamba okay, tumekuwepo sasa karibia miaka 10. So wanataka mtu ambaye wanaweza kumwamini. Yeah. Kwa hiyo yeah, miaka 10 ni mingi na tayari tuna loyal customers ambao wenyewe ni hata ufanyaje anakwambia mimi Zoom ndo namba moja.
Miaka 10 mingi hapa hapa Zoom Tanzania.
Yeah.
Na sasa kwa mtu ambaye anataka kuweka tangazo lake katika platform yenu ya mtandao, gharama ni kiasi gani?
Okay, so kujisajili ni bure, lakini pia kuposti, kuweka bidhaa yako ni bure. Sawa. Sasa kama nilivyosema awali, unajua ukisema kwamba kuposti kitu ni bure, unaweza ukajikuta kwamba umewaambia kama watu 1000 na wao wote 1000 wakawa wameposti. Si ndio? Sasa ambacho sisi tunakuwa tunafanya, tunakuchaji gharama ndogo sana kuhakikisha kwamba bidhaa yako wewe inaonekana juu kabla ya wale watu wengine 9000 waliobakia.
Kwa hiyo sio bure.
Kwa hiyo technically ni nafuu.
Sio bure.
Ndio.
Ni kiasi gani kwa tangazo moja?
Okay, sasa kama nilivyokuambia tuna magrupu tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu anaendana.
Kuna nywele, ukitaka nywele, kuna fashions, umesema kuna shule, kuna magari, nyumba.
Ehe. Kuna shule, kuna magari. Sasa unakuta hawa wafanyabiashara wote income zao hata profit zao ziko tofauti. Kwa hiyo tumejitahidi na sisi kwenda kutokana na wao jinsi walivyo. Kwa hiyo tunakuwa naweza nikasema ya chini kabisa ni kuanzia 10,000 kwa mwezi. Sawa?
Kwa hiyo anatakiwa alipie 10,000 kila mwezi.
Ehe. Na anakuwa na uwezo wa kusema okay, mwezi huu nataka nilipie 10,000 lakini nitatangaza bidhaa hii. Sawa? Na tunajitahidi sana hata kama mtu akiwa amelipia hiyo tuseme hicho kiwango cha 10,000 kwa ajili ya kuboost tangazo lake, unamweka sehemu ambayo itampa yeye mileage zaidi. Sawa. Kwa hiyo kumbuka kama nilivyosema awali katika mfano wangu kwamba unaweza tukasema kwamba watu 10,000 tuwaambie kwamba kuposti ni bure. Wote 10,000 wakaposti bure.
Sasa.
Lakini yule mtu ambaye atalipia ile 10,000 atakuwa amewa overstep au rather anaonekana kabla ya wale wote 9,000. Ataanza yeye mtu akiingia kuangalia nywele.
Mshawahi kukutana na malalamiko kwamba mtu kalipia lakini amekaa kwa muda mwaka mzima hakuna alichofaidika? Mshawahi kukumbana na kitu kama hicho?
Hapana. Hapana, hapana. Na hii ni kwa sababu kama nilivyokuambia tuna timu yetu ile ya huduma kwa wateja.
Ndio, ndio.
Wao wanachokuwa wanafanya ni kumonitor hizi accounts. Sawa. Mara nyingi Kunakuwa na challenge ya mtu kusema kwa nini fulani anapata zaidi wateja kuliko mimi. Ile ipo. Sawa, hiyo ndo challenge ambayo naweza nikaisema kwamba tunaipata.
Ndio malalamiko hayo mnapata eh.
Exactly. Ehe, sasa unakuta mfano kwenye biashara ya magari, kila mtu ana njia zake ambazo anaagiza magari. Kwa hiyo huwezi ukamlimit mtu kwamba kwa nini huyu IST anauza milioni 15, huyu anauza milioni 11. Kwa hiyo ambacho unakuwa unamshauri kwamba okay, ni bidhaa gani ambayo unaona kwamba haijapata ile traction unaoitaka. Akishakwambia, yule mtu wa customer service ataenda kuangalia listi katika wale watu wote ambao wanauza IST kwa mfano, kwa sababu lalamiko limekuja kwenye IST. Wenzie kwa nini wanapata wateja? Hebu price.
Kwa nini sipati?
Mbona wenzio kama huko wanauza bei ndogo sana, wewe unakuwa unauza 15, lakini what is the issue? Kwa hiyo pale unakuwa unamuelewesha kwamba mara nyingine ni vizuri ukafanya research pia na wenzio wanafanyaje kazi.
Sawa sawa.
Kwa sababu wengine wanaweza kuwa wanatumia hiyo technique na kuona unauza 15, atasema 11 ili yeye atangulie kupata wateja.
Sawa sawa.
Nakumbuka platform yetu inampa mtu options. Pale kama ni mtu wa IST mtakuwa wengi. Sasa nini kitakachomvuta kwako?
Kwa hiyo kunakuwa hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo
Mimi nikiona milioni 8 nitaenda kule kwenye milioni 8.
Kwa hiyo ni pale ambapo wewe mteja utakapoamua kuibrand bidhaa yako na ni muuzaji.
Exactly. Na lakini pia sisi tunakuwa tunamshauri kwamba hivi ndio inaofanyika. Lakini mwingine anakuambia kwa kweli mimi sipunguzi kwa sababu nimetumia gharama 1 2 3, nikifanya hivi naona haina faida. Sawa. Sasa huyo utaweza ukamshauri labda aidha aondoe bei, kwa sababu saa nyingine biashara ni maelewano. Na kuna option hiyo. Unaweza ukaweka pale ikasema contact seller. Afu nyewe mtaenda mtazungumza. Kwa hiyo unaweza kumshauri okay, hebu ondoa bei kwanza. Hii itakusaidia kuona kwamba okay, shida ilikuwa ni aidha picha zako ni mbaya, gharama sana au nini, au mtu akitaka kufahamu zaidi. Kwa hiyo mtu ataweza kuuliza wewe moja kwa moja.
Kwa hivyo hamkuwahi tena kukumbana na malalamiko kwa wanunuzi, kwa sababu hapa ni wauzaji na wanunuzi. Hamkuwahi kukumbana na malalamiko kwa
Okay, sasa kwa upande wa wanunuzi, malalamiko hayapo kwa in terms of kwamba aidha amenunua bidhaa ambayo ni mbovu.
amenunua bidhaa mbovu au
Kwao huwa inakuwa aisee, nilimpigia sana yule jamaa lakini hakupokea, nilikuwa nataka nani kitu fulani ninunue kwake, nimuone ndo ana bei rahisi na vitu kama hivyo. Sasa watu wa namna hiyo, aidha sisi tunakuwa na akaunti zao na namba zao nyingine. Kwa hiyo mtu wa huduma kwa wateja ataweza kwenda kwa njia nyingine amtafute yule mtu, amconnect naye, ama utamwambia kwamba okay, kama huyo hapatikani, hebu angalia pale kama kuna another reasonable price ambayo ungependa uwe ndo kanunue, kama na sisi hatutaweza kumpata sasa.
Kumsaidia sawa sawa.
Kwa sababu naweza nikasema huduma kwa wateja ni kitu ambacho kimekuwa kiko up and down. Sio watu wengi tunaweza kufanya, ndio maana hata every now and then unaona kuna watu wanafanya training za huduma kwa wateja.
Ndio.
Yeah, inatusaidia kidogo jinsi ya kunoanoa kidogo ujuzi wetu.
Customer care.
But basically kwa wanunuaji hawajai kulalamika kwamba product ni mbaya au fake au yani sana sana mazungumzo huwa yanakuwa ni either kwenye bei au nilimtafuta sikumpata.
Sawa sawa.
Yeah.
Tutarajie nini hivi karibuni kwa Zoom kuja na kitu kipya?
Okay, swali lako ni zuri, nimelipenda kwa sababu tayari kuna kitu ambacho tulikuwa tumekifanya, tumeanza nacho tangu mwezi wa 6, ambapo Zoom Tanzania sasa inataka kukuza platform iweze kuwafikia hata wale watu ambao ni wauzaji, naweza nikasema wadogo wadogo. Mimi tu niko nyumbani, kochi langu naona silipendi tena, nataka kuliuza. Kwa hiyo ni kampeni ambayo tumekuwa tukifanya tangu mwezi wa 6, ambayo inahamasisha kwamba Zoom Tanzania iweze kuwa ni platform ya watu wote. Sio lazima uwe mfanya biashara. Sawa, eh? Ni wewe tu kwamba jamani, mimi sasa hivi badala ya ile desturi yetu ya kwamba kitu kama sikitaki na kiweka store, vitazidi kujaa kule store.
Ndio. Ndio.
Kwa nini usiuze ukapata faida kutoka kwenye vile vitu?
Japo hata kidogo.
Hiyo pia inaenda kusaidia kusafisha mazingira, kwa sababu ungeenda kuvitupa. Yeah? Na taka nyingine unakuta, unajua kwako kitu kinaweza kikawa sio cha thamani, lakini kwa mtu mwingine akaona cha thamani. Umeuza kochi lako unasema limetumika muda mrefu na nini. Ukimuuzia hili kochi mtu ambaye yupo kwenye industry ya furniture, anaweza akalifabrish hili kochi. Atabadilisha kitambaa, atabadilisha hapa na hapa na hapa, kinakuwa kitu brand new again.
Kwa hiyo umewasaidia wale watu ambao huwa wanabadilisha vitu vya ndani kila baada ya mwaka mzima.
Na hata wazazi pia kwamba okay, mimi nilikuwa na kichanga nikawa na hivi vitu nimenunua vya mtoto mdogo, but sio watoto tena, sasa ndavipeleka wapi?
Ndio.
Kwa hiyo mtu anakuwa anapata platform ambayo anaweza akauza vile vitu. Yeah? Sasa hata kama stroller na nini, unakuta mtu anakiuza kile kitu in returns anapata hela inamsaidia kufanya kitu kingine pia.